Kuna taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha kifo cha msanii wa filamu pamoja na tamthilia anaitwa Grace Mapunda ambaye alikuwa akiigiza katika tamthilia ya Huba, na moja kati ya directors ambao walikuwa akimsimamia kwenye kazi zake mbalimbali ameweza kuthibitisha kifo chake na kusema kwamba amefia katika hospitali ya Mwananyamala, na chanzo halisi cha kifo chake anasema ni ugonjwa wa pneumonia. Pneumonia ndio pneumonia au pneumonia? Ndio hivyo hivyo, lakini ni shida fulani ambayo ipo katika mapafu na amefia katika hospitali ya Mwananyamala. Kumekuwa na series ya kupoteza watu kwenye industry hasa ya burudani kwa mwaka huu wa 2024. Naweza nikasema ni mastaa wengi ambao wameweza kuiaga dunia, na hivi karibuni tulihuzunishwa na kifo cha mtangazaji maarufu wa televisheni ya Wasafi anaitwa Dida Shaibu ambaye alifariki pia kwa masuala mbalimbali, maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua. Lakini ikumbukwe tu juzi tu tuliweza kumzika Senga Amini Pembe, mzee Pembe tuliweza kumzika, lakini pia tuliweza kumzika Zuchi Zuchero ambaye ni cameraman wa AyoTV, lakini pia tuliweza kumzika director maarufu nchini Tanzania Nisha. Kwa hiyo ni series ambayo ni ya kuwapoteza watu ambao ni muhimu kwenye tasnia na watu ambao wenye ushawishi mkubwa, na all in all ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuwaombea Allah awasamehe madhambi yao na waweze kwenda sehemu ambayo kila mmoja anatamani kuifika. Kwa hivyo taratibu za mazishi zinaendelea kupangwa, lakini msiba upo nyumbani kwake Sinza Vatican. Nazungumzia Grace Mapunda ambaye amecheza katika filamu mbalimbali pamoja na tamthilia, especially tamthilia ya Huba ambayo inafanya vizuri pale katika platform ya DSTV. Kwa hivyo sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu huyu dada. Amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye tasnia hiyo na amekuwa na kipaji, amekuwa na uongozaji mzuri kama mama, kama mwigizaji ambaye amekaa kwenye industry kwa muda mrefu. Alikuwa na vitu vingi sana vya kuwafundisha vijana, naamini ambao wamepata nafasi ya kufanya naye kazi waliweza kuchota vitu vingi kutoka kwake. So rest easy Grace Mapunda in NTV.